Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.
Yeah. Mimi majina yangu ninaitwa Suma Ikenda Fyandomo, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya. Kwa kweli nimeupokea msiba wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa masikitiko makubwa sana. Nilishindwa kuamini mpaka sasa hivi, wakati fulani naona kama niko usingizini ninaota. Maana Mheshimiwa Rais Magufuli ni kama ametuacha solemba, yani tupo tu, hatujui cha kufanya, tumechanganyikiwa. Rais wetu alikuwa ni baba wa yatima, wa wanyonge. Mheshimiwa Rais, tunakuombea huko ulikokwenda, Mwenyezi Mungu akakupumzisha salama. Mheshimiwa Rais, ulibeba watu wengi, ulibeba watu wengi baba, ulifuata haki, tunakuombea sana. Mheshimiwa Rais Magufuli, pumzika kwa amani. Lakini nashindwa hata ya kuongea, lakini wacha niseme mapenzi ya Mungu yatimizwe na yametimia. Pumzike kwa amani, maana mapenzi ya Mungu hayapingwi na mtu yoyote. Tunamuombea tu anakokwenda baba yetu. Amefanya mengi mengi sana ambayo yametuheshimisha Watanzania, yametuheshimisha ndani ya nchi, nje ya nchi pia. Dunia ilimtambua Magufuli. Dunia yani alituheshimisha sana. Sasa tulikuwa tukitembea kifua mbele, mabega juu, tulikuwa tukilinga kwa ajili ya Magufuli. Ukitamka nimetoka Tanzania, unaonekana wewe ni almasi kulingana na kazi nzuri anazozifanya Mheshimiwa Rais Magufuli ambazo zimeleta maendeleo makubwa sana. Tanzania ilikuwa inaenda kuwa Ulaya sasa, lakini ndio hivyo, imekatika, taa imezimika, sasa hatuna ya kusema. Lakini pia nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mheshimiwa ambaye ni mheshimiwa sasa hivi ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye ni ana hekima, ana busara, ni mama mnyenyekevu, ni mama ambaye tunaamini ataifikisha na kuivusha nchi yetu hii kama ambavyo ndoto zetu zilikuwa zikifikia pale ambapo Mheshimiwa Magufuli alikuwa akichapa kazi. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, yuko vizuri. Ameongea hata pale wakati baada ya kuapishwa alisema Mheshimiwa Magufuli alikuwa akimfundisha mara nyingi, alikuwa amekaa na yeye akimfundisha kazi nyingi. Kwa hivyo hatuna mashaka wala wasiwasi naye Mama Suluhu Hassan. Tunazidi Watanzania wote tutazidi kumweka mikononi mwa Mungu ili aendelee kumpatia hekima ile ambayo anayo, akamuongezee na aendelee kumpa uzima na afya njema. Viatu vya Mheshimiwa Magufuli, Mama Samia vimemfiti kabisa, vimemtosha, kwa maana ni mama ambaye ni mchapakazi na ni mama ambaye ni mpambanaji, ni mama anayejiamini. Hata tukizunguka naye kwenye kampeni ni mama ambaye tunajivunia kwa kweli. Kwa hivyo tumepoteza Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini Mwenyezi Mungu ametupa zawadi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Haya, wananchi wote turudi katika majukwaa na tuweze kupakia mwili katika gari maalum lianze kuzunguka mara tano kwenye uwanja huu na baadaye kupita katika barabara.
Tunajivunia Mama Samia, tunaamini ataliweka taifa letu la Tanzania sawa sawa na ndoto zetu zilipokuwa zikifikiria. Asanteni sana.
Pumzika kwa amani, mtetezi wa wanyonge, mpenda watu, mpigania haki, mzalendo. Watanzania hawaamini kama umelala. Nenda salama baba, vita umevimaliza.